Familia iliyokata tamaa. Inawezekana una imani, lakini yule unayetembea naye ukiwa, ngoja nikwambie, ukikata tamaa baba na mama anakata tamaa. Baba ukiwa na imani, baba na mama anaongezeka imani. Sogea mahali hapa. Kuna kukata tamaa kwenye familia yako. Tena sio wewe tu, mpaka na uzao wako wa kwanza. Kwa sababu nimeona uzao wa kwanza ukikata tamaa, lakini Mungu ameniambia mkono wake uko juu yako. Nyanyua mikono yako juu. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba imani Baba, ninaomba imani Baba, familia hii Baba, kuna familia nyingine ninaiona pale, kuna familia nyingine ninaiona pale, na wewe shika kwenye tumbo. Ninapomwambia huyu mtu, ninapomwambia huyu mama, ninajua hiyo nguvu na wewe inakutembelea, hiyo nguvu inakutembelea. Wengine amekata tamaa kabisa, anasema hakuna jambo linaweza kubadilika kwenye ukoo wangu. Baba, katika jina la Yesu, tazama mama huyu ana imani, lakini mume wake Baba, kama na watoto Baba, wamekata tamaa. Mungu wangu na Baba yangu, Yesu ndiye niketisha pamoja na wakuu. Ninatangaza leo kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu, huu sio mkono wa kawaida. Hayupo mwanaume lakini mke yupo. Ninatangaza mkono Baba, ukaguse hii familia katika jina la Yesu. Yes, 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 yes. Malaika anaenda, anaenda ndio. Malaika anaenda, anaenda kwa yule mama, anaenda kwenye familia yake, anaenda kwenye familia yake, anaenda kwenye familia yake katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana utamuinua tena, mkono wa Bwana utasimamisha tena, mkono wa Bwana utamuinua tena. Ita kichanga cha Bwana, ita kichanga cha Bwana. Ana kitu cha kimungu, ndio maana anapita kwenye ugumu. Ninatamka kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu, kanyanyuke tena, kamwombee tena, atanyanyuka na familia yako itakuwa huru katika jina la Yesu. Na kanisa liseme amina tena. Nimekwambia hapa nafundisha unabii unapita, maana yake nini? Mkono wa Bwana huko unapita kwa kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Andika tena, penye mkono wa Bwana kutoka ni lazima. Andika hivyo, kwenye mkono wa Bwana kutoka ni lazima. Kwenye mkono wa Bwana kutoka ni lazima. Tulikuwa kwenye kipengele cha namba 1. Je, kuna nini kwenye mkono huu? Kipengele kingine namba 2. Namba 2, mkono wa Bwana unaleta utele. Mkono wa Bwana unaleta utele. Mkono wa Bwana unaleta nini? Utele. Utele. Wafalme 2, Wafalme wa pili 2, Wafalme wa pili 3:15 mpaka 17. Tuko kwenye mkono wa Bwana ukiwa juu yako unafanya nini? Namba 2, namba 1 nimekwambia kutoka, namba 2 unaleta utele. Namba 3, kwa sababu ya muda, mkono wa Bwana ukiwa juu yako, muujiza utatokea kweli. Muujiza utatokea. Muujiza utafanya nini? Utatokea. Na hapa ninaposema muujiza utatokea, muujiza unatokea kwenye mtu wa bidii. Andika hiyo point. Bidii. Muujiza utatokea lakini kwenye bidii. Kimbizana na muda. Kwenye bidii. Kwenye bidii. Kwenye bidii. Muujiza. Namba 3, muujiza ukitokea, utele ni lazima. Mwambie jirani yako utele ni lazima. Utasoma Kutoka 3 mstari wa 21. Kutoka 3 mstari wa 21. Naomba usome haraka haraka. Naomba nisomee haraka haraka. Kitabu cha Kutoka, naomba nisomee msomaji wangu mzuri hapo. Kutoka 3 mstari wa 21.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndiyo.
Nami nitawapa watu hao, nami nitawapa watu hao kufadhiliwa,
Toa sauti. Nami nitawapa watu hawa kufanya nini?
kufadhiliwa, kufadhiliwa.
Kufanya nini? Mungu atakuinulia kitu kinaitwa nini? Ufadhili. Anasema Mungu ni mfadhili. Mungu ni wa rehema. Mungu ni wa uzidisho. Mungu ni Ehe.
Hamtakwenda kitupu.
Hebu simama, sema sitaenda kitupu katika jina la Yesu. Sema sitaenda kitupu leo. Sema siendi mtupu leo. Sema siendi mtupu. Omba, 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 omba. Omba, acha utoto. Omba, omba, sema sitatoka kitupu. Sema sitatoka kitupu. Ninaona watu wanaoshughulika, shughulika, shughulika. Maombi ni kushughulika. Sema sitoki mtupu leo. Sitoki mtupu leo. Kuna mtu amemaanisha hapo. Sitoki mtupu leo. Sitatoka mtupu. Sitatoka mtupu. Maana yake Mungu ameinua mfadhili. Watu waombi, watu waombi. Hata kuomba kawaida. Oh, sitatoka mtupu. Sitatoka mtupu. Wewe unatuangalia media, hautatoka mtupu. Wewe unatuangalia YouTube, hautatoka mtupu. Wewe unatuangalia Facebook, hautatoka mtupu. Hautatoka mtupu. Pokea neema ya vitu, pokea neema ya vitu, pokea, beba, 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 beba. Beba, beba, beba. Kuna mtu anabeba, kuna mtu anabeba, beba. Beba mizigo, beba mizigo ya utajiri, beba heshima, beba mamlaka, beba uweza, beba, beba, beba. Kuna mtu amebeba, kuna mtu amebeba, kuna mtu amebeba, ndio huyo. Beba, beba, hiyo ni furushi lako. Mungu amekupa furushi, furushi la uchumi, furushi la elimu, furushi la kanisa, furushi, furushi ndani ya kanisa, furushi, furushi. Jinsi utakavyoomba ndivyo utakavyokuwa. Beba, beba wewe mama, beba wewe binti, beba kijana, acha, acha Mungu akakuone, acha watu wakakuheshimu. Hautatoka mtupu. Umeingia nayo si makimbilio, hautatoka mtupu. Umeingia kwenye kanisa la Bwana, hautatoka mtupu. Ninaona watu wamebeba, ninaona waliobeba, ninaona waliobeba, ninaona waliobeba, ninaona waliobeba. Saidia yule aliyebeba. Beba, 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 beba watoto wako, beba uchumi wako, beba. Walikunyang'anya watoto, walikunyang'anya watoto. Leo utabeba vitu vya thamani katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen. Mwambie jirani yako, mimi nimebeba. Maanisha, nataka umaanishe. Mwambie hivi mwenzako, mimi nimebeba. Njoo wewe mama. Njoo. Wewe unayekaa. Njoo wewe. Njoo wewe baba. Njoo wewe unayekaa. Shika kwenye moyo wako. Najua raha ya kuomba ni wewe uwe tayari. Unaposema kubeba, anasema kumbe uko mtupu. Ulikuwa mtupu. Jichuje maisha yako. Jichuje hatima yako ya rohoni. Bwana Yesu asaidie.
Amina.
Inawezekana umekuja kanisani kumbe wewe ni mtupu. Moyo wako hauna imani ya kupokea. Moyo wako hauna imani ya kujifunza. Moyo wako umechoka. Anasema hamtarudi watupu. Unajua mimi nikisoma neno nasoma kwenye Ufunuo. Sijui unapata kwenye Ufunuo, unapata sijui unapataje kwenye Ufunuo. Inawezekana umeingia, lakini Mungu anasema leo hautatoka mtupu. Sasa baba, wewe wakati naomba hapa, ninaona kuna wakati unachukua pesa, lakini zile pesa zinayeyuka. Na saa nyingine upokei kabisa. Unaweza ukaenda kazini ukarudi mtupu. Hakuna kitu kibaya ufanye biashara alafu urudi mikono iko nyuma. Kuna mtu ananielewa? Kuna kitu kinasema roho ya chuma. Na dada mmoja alianzisha kikopo. Akaenda mjini akanunua kibubu. Sema kibubu. Wangapi wana vibubu kwa? Kumbe amweki akiba. Hatari sana. Usipoweka akiba. Ho. Kuna mdudu mmoja yule anaitwa mtu nini? Yule huwa anahifadhi. Anaitwaje yule mdudu? Anachukua anaenda anaficha. Mtu chungu. Ana akiba, ana kibubu. Muulize jirani yako, una kibubu wewe? Kibubu ni nini? Ni sefu ya kuhifadhi akiba yako ya hela. Kwani unakula yote? Mwageukie mwambie, kwani unakula yote? Mkono wa Bwana ukiwa juu yako usile yote. Bakiza akiba. Sasa yule dada akaenda akanunua kibubu, akakileta ndani. Akawa anaweka hela, anaweka hela, anaweka hela. Akaweka baada ya mwaka mzima. Ni hela ngapi? Nyingi sana.
Kuja kuvunja kile kibubu, alikuta shilingi 500. Sema oh. Akapiga ukunga, akavua nguo, akagaragara, watu wakaja na walivunja ili akapeleke hela za watu. Yeye ndo alikuwa mtunza pesa. Bwana Yesu atusaidie. Analia. Baadaye wataalamu wakaja wakamwambia, hicho kibubu ulikinunua wapi? Kumbe Dar es Salaam. Sema Dar es Salaam. Wangapi wameenda Dar es Salaam? Wajanja wako Dar. Hapa eti Arusha mna wajanja? Nyinyi sio wajanja. Nyinyi sio wajanja. Wajanja wako Dar. Sasa kuna mahali alienda kununua kibubu. Alipomwambia mtu, yule mtu akamwambia, yule bwana aliyekuuzia kile kibubu akitengeneza vibubu vyake huwa ni chuma ulete. Kwa hiyo hela yote utakayokuwa unaweka inaenda kwake. Unayoweka inaenda kwake. Unayoweka inaenda kwake. Kwa hiyo pesa zote zimeenda wapi? Kwa uliponunua kibubu. Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie. Kila nilipohifadhi pesa yangu ikapotea, siku ya leo na wafichua wale wachawi wanaotumika kwa siri, chuma ulete leo, mkono wa Bwana ukawafichue kile kilichokufa leo hii kikafichuliwe katika jina la Yesu. Amen. Yule binti akachanganyikiwa. Wa vikoba wanamwambia sisi tunataka hela yetu. Hatutaki kusikia. Tunataka pesa.